Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Karibu mpendwa msikilizaji, tutafakari neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, tukiwa bado katika juma la Noeli. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 aya 7 hadi ya 10, na Injili inatoka katika Injili ya Marko sura ya 6 aya 34 hadi 44. Nikualike basi tuweze kusikiliza Injili. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Hata zilipopita saa nyingi za mchana, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa kuna kuchwa. Uwaage watu hawa ili waende zao mashambani na vijijini kando kando wakajinunulie chakula. Kajibu akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, je, twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula? Kawaambia, mnayo mikate mingapi? Nendeni mkatazame. Walipokwisha kujua wakasema, mitano na samaki wawili. Kawaagiza wawaketishe wote vikao vikao penye majani mabichi, wakaketi safu safu, hapa 100, hapa 50. Kaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake wawaandikie, na wale samaki wawili akawagaia wote. Wakala wote wakashiba, wakaokota vipande vilivyomwegwa vya kuweza kujaza vikapu 12 na vipande vya samaki pia. Nao walioila ile mikate wapata 5,000 wanaume. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa wa msikilizaji, ikiwa bado tuko katika kipindi cha Noeli mara baada ya kuadhimisha sikukuu ya Epifania, neno la Mungu asubuhi ya leo linatufundisha juu ya upendo ambao sharti uonekane katika matendo. Katika somo la kwanza asubuhi ya leo tumesikia Yohane akituambia tupendane, lakini Bwana wetu anatuonesha kwa matendo jinsi ambavyo upendo unapaswa kuwa. Tunapotafakari Injili ya leo, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanatupelekea kujifunza namna bora au namna nzuri ya kuonyesha upendo hasa kwa wengine. Tunaambiwa Yesu anasukumwa na huruma yake kuwalisha makutano. Na zaidi tunasoma hapo mwanzoni, aliposhuka mashuani akaona mkutano mkuu akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji. Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Bwana wetu aliona kiu ya watu hawa, hasa kiu yao ya kwanza ya kutamani kulifahamu neno la Mungu, lakini hawakuwa na mtu wa kuwaelekeza, hawakuwa na mchungaji wa kuwaongoza. Anawiwa na huruma yake kuwafundisha. Mahali hapa pa kwanza tunaangalia katika maisha yetu, hasa nyakati zetu. Ni kweli Watu wengi wana kiu, hasa kiu ya Mungu, lakini wengine wametumia kiu hiyo ya watu, ya waamini, ya kumtafuta Mungu kama sehemu ya mtaji wao, kama sehemu ya shamba lao la kuvuna, huku wakiwaelekeza tofauti na kinyume kabisa cha Mungu. Ona wengine wakiwafundisha watu mafundisho potofu. Labda ni kwa sababu tumeshindwa sisi kama watumishi, kama wachungaji, kuwahurumia watu wetu na tukashindwa kuwafundisha, na hakuna upendo mkubwa kama huu wa kuwatoa watu katika giza la ujinga. Najiuliza asubuhi ya leo, nami ninatumia nafasi gani? Ni huruma gani ninayoionyesha ninapokutana na watu, hata ninapotaka au ninapopata nafasi ya kuwafundisha? Lakini tunatoka zaidi, tunatazama vile vile familia zetu. Ni kweli wazazi, walezi, tuna huruma kwa hawa tunaowalea, yani watoto wetu. Ni mafundisho gani tunayowapatia ambayo yanaweza kuwa sehemu ya ukombozi wao? Tunawaacha tu wakue na kuona wanaangamia pasipo kuwafundisha yale yaliyo msingi ambayo wanapasa kuyajua, sio tu ya kiroho, hata ya kimwili vile vile. Kama ni mwalimu, mtumishi, unatumia nafasi gani? Ni huruma gani unayoitoa katika kuwafundisha wengine? Basi hapo mwanzoni kabisa mwa Injili tukumbuke vile vile kuwa ni tendo la huruma, ni tendo la upendo kuwafundisha wengine, kuwaelekeza wengine, kuwaona watu wanapoangamia kwa kukosa maarifa, kuwa sehemu ya kuwatoa huko mahali pa maangamizi. Lakini huruma hii anayoionyesha Bwana wetu sio huruma ambayo mara nyingi sisi tunaionyesha. Neno la Mungu linaendelea kusema, alipomaliza kuwafundisha watu, wafuasi wake wanamwambia, muda umepita, waage waende wakajitafutie chakula. Mpendwa msikilizaji, wakati mwingine nasi tunafanana na hawa wafuasi ambao mara nyingi tunaona shida za wengine, tunaona matatizo ya wengine, lakini tunaonesha huruma hii ya kusikitika. Sema wanaonekana wana njaa, waage waende wao wenyewe wakajitafutie chakula. Mwingine tuna watu ambao wako katika mazingira yetu ambao wanahitaji msaada wetu. Labda nasi tunasema hivyo, siwezi kufanya chochote, waage waende, waache waende, mtu mwingine ashughulike nao, sio mimi. Tunasikitika. Wakati mwingine tunaona labda majanga mbalimbali, ajali, misiba, matendo ya kinyama, tunaishia tu kutikisa kichwa, oh masikini yule, jamani muone yule, oh masikini yule. Hiyo sio huruma. Huruma isiyo kufanya unyanyuke hapo ulipo na kufanya kitu ni masikitiko tu yasiyo na maana. Na Yesu anawaambia, wapeni ninyi chakula, mfanye kitu. Lakini pamoja na mwaliko huu wa Yesu kwa mitume, wao wenyewe kufanya jambo, mara nyingi tunatoa visingizio kama ambavyo wanatoa visingizio.
Na tena wanamwambia Bwana Yesu kwamba twende tukanunue mikate ya dinari 200 ili tuwape kula. Maanake unataka tutumie fedha kiasi gani? Tukuangue akaunti yetu, tumalize tulichonacho, akiba yetu, kwa ajili ya kuwapa hawa watu chakula. Na hata hicho hakitatosha. Hapa mpendwa, na tafakari wakati mwingine hata nami au wewe, wakati mwingine tunaona tunacho tu cha kututosha sisi, siwezi kufanya zaidi, kinanitosha mimi tu. Mpendwa msikilizaji, katika kuwahudumia watu hakuna ambaye anaweza kusema hana cha kutoa, hakuwa na uwezo wowote wa kufanya lolote kwa muhitaji yule, kwa sababu upendo hauoneshwi tu katika hali ya kutoa, lakini tuna namna mbalimbali za kuwasaidia watu, kuwaelekeza, kuwaombea. Mpendwa msikilizaji, lakini Mungu wetu mwenye huruma bado anawauliza, mna nini basi? Na wanamwambia tuna mikate 5 na samaki wawili. Ni kama wanamwambia hiki ni kidogo mno kwa hawa watu. Lakini Yesu anatualika kile ambacho ni kidogo tumpatie, tumkabidhi. Na tunapokitoa kwa upendo na huruma, hakika hata yule anayekipokea japo ni kidogo, hatazami kile ulichotoa, bali hali ya ile kilichokufanya utoe, msukumo ule uliokufanya kutoa. Tunapoadhimisha misa takatifu, tunasikia kuhani akitualika, salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Na wakati mwingine sadaka tunayomtolea Mwenyezi Mungu sio zile fedha, lakini moyo wetu, udhaifu wetu, magumu yetu ambayo yanaonekana wakati mwingine ni madogo kabisa, hayo Mungu anasema yaleteni kwangu. Na tunasikia anachofanya mara baada ya kuletewa samaki na mikate. Nasikia akaitwaa ile mikate, akatazama mbinguni, akashukuru, akaimega. Anafanya tendo la ibada ya Ekaristi Takatifu. Ni yeye anayetulisha kwa mwili na damu yake. Na hakika tunapopata chakula hiki cha kiroho, tunashiba zaidi. Tunakuwa sio wahitaji kama ambavyo tulikuwa tukihangaika kabla ya kupata chakula hiki cha kiroho. Tunatoka tumejawa neema na baraka, na tunakusanya zaidi ya vikapu 12. Ndugu zangu, wakati mwingine tunatoa visingizio kwamba Mwenyezi Mungu, mimi sina cha kutoa au sina cha kukupa, siwezi. Mimi ni nani? Ni mdogo tu. Tunaonesha sana sana mikate yetu 5 na visamaki viwili. Tunakuza zaidi unyonge wetu na umaskini wetu. Lakini Mungu anatutaka tumtumikie katika unyonge wetu na umaskini wetu, katika udhaifu wetu na mapungufu yetu. Hayo ndiyo ambayo anatualika mara nyingi tumletee hayo. Na tunaona katika maandiko matakatifu watu mbalimbali walipeleka visingizio hivi. Abrahamu anamwambia Mwenyezi Mungu, ni mzee, sina hata mtoto, unaniambiaje nitakuwa baba wa mataifa? Isaya anamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nina midomo michafu. Yeremia analalamika, anasema mimi ni mdogo tu. Musa naye vile vile anamwambia Mwenyezi Mungu, siwezi kuzungumza hata mbele ya watu hawa, naogopa. Petro Namwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Lakini Yesu anatualika katika hali hiyo, katika unyonge wetu, katika hicho ambacho tungeona kidogo, tumkabidhi yeye, tumpatie yeye, naye atakikuza, atakikweza. Kama tusishindwe kuwasaidia wengine kwa sababu tu tunajiona hatuna chochote cha kufanya. Kila mmoja ana nafasi yake, mimi na nafasi yangu, una nafasi yako ya kufanya kitu. Tazama katika mazingira yako, kuna mtu ambaye anahitaji msaada wako. Ni kisingizio gani umekuwa ukimpatia Mungu kushindwa kutimiza jukumu hilo? Wakati mwingine hata nasi tunahitaji misaada mbalimbali, lakini tumekuwa tukitoa visingizio. Mungu anashindwa kukutana nasi. Hicho ndicho ambacho anakualika. Na hapa tunafundishwa vile vile, tunapopeleka hichi ambacho kinaonekana kidogo na tukashukuru, hakika tuna shiba zaidi, tunapata neema zaidi. Shukuru Mungu basi ambaye ametupatia neno hili asubuhi ya leo likatuongoze tunapotoka makazini kwetu, majumbani mwetu, tunapofanya shughuli zetu. Tumsikilize Yesu ambaye anatuhurumia. Tumsikilize Yesu ambaye anajali shida zetu. Tumsikilize Yesu ambaye anatualika tumletee samaki watano, samaki wawili na mikate mitano. Aibariki na atumegee. Tumsifu Yesu Kristo. Atubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.